Kwa sababu vile tunapima mwili unaposhinda
Nafunga kama siku 5 nikashinda, lakini mchana sili.
unafunga. Naam.
Halo.
Hali yako?
Habari baba.
Salama, hali yako?
Salama za kwako?
Salama.
Unaongea na Kinga kutoka Tabata. Sasa hivi
Ila ungenivumilia na kazi kidogo kama dakika 5 hivi,
Ngoja baadaye.
kwa sababu vile vile unapokaa muda mrefu bila kula mwili unachukua,
Unafyonza mafuta machafu,
inakusaidia.
kichwa kiliuma ni siku ya 5, yaani kama siku 2 tena sijafunga, lakini nikasema kunywa tu ile chai asubuhi, nikisha kunywa na dawa alafu sili tena, nanywa kunywa mtori, sili tena mpaka saa ya kufuturu.
Mwili unasema umekuwa mwepesi mno.
Vibaya sana. Yaani hapo kwenye ngazi napanda nakimbia. Wakati siku za mwisho nilikuwa mwili mzito. Kupandisha kwenye ngazi, lakini mwenyewe nakaa ghorofani. Yaani napanda na hema, utafikiri kitu gani? Nahisi uko kwenye magoti, mwili saa ingine ukiamka unauma. Ila sasa hivi alhamdulillah, nafanya shughuli zangu kama kawaida. Kuna kipindi ilifikia hata unaoga. Saa ingine nasema ngoja nitumie maji ya ndoo. Yaani nikiinama hivi kunyanyuka unahisi mgongo unauma, kiuno kinauma. Nasema nini hiki? Siwezi hata kufua nguo zangu za ndani. Nianze jamani. Nasema haya sasa wakati wa kufa umefika.
Mimi nakupa mwezi mzima. Nimepata mstari mmoja. Kwa hiyo nakupa baada ya mwezi tutacheki tena. Lakini tumia dawa mara moja tu usiku. Wakati wa futari, alafu mpaka kesho tena wakati wa futari.
Sasa hivi. Aha. Kwa hiyo nifunge nitumie usiku.
Funga. Basi.
Ndio ile uji kama kawaida.
Kama kawaida, saa wakati wa futari unapiga chamenti, saa 2 uji, saa 3 4A5 mpaka kesho tena kwa muda wa mwezi mmoja.
Sawa.